Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mahali popote unapokutana na mtu au kiongozi aliyefanikiwa zaidi yako, usizungumze kuhusu wewe na mambo yako. Uwe msikilizaji zaidi. Ukikutana na mtu aliyefanikiwa, usiwe kimbelembele kuelezea mafanikio yako. Unajua, hata mimi sio mdogo, hata mimi sio mchache, hata mimi wamo, ngoja nikupe ya kwangu sasa. Tulia, chota hazina, sikiliza, jifunze. Ukikutana na mtu yote mwenye uwezo fulani katika eneo fulani, usianze kujieleza wewe ni nani hasa, umefanikiwa wapi, umefanikiwa kwa kiasi gani, una mafanikio makubwa kiasi gani. Badala yake wewe uwe msikilizaji zaidi, kuchota hekima na mbinu mpya ambazo huzijui bado. Be a listener. Sikiliza, jifanye kama hujui kabisa. Usiwe mwongeaji mbele za watu waliofanikiwa, ukaanza ukafikiri kwamba na mimi wanione kwamba nimefanikiwa. Kumbe mafanikio yako kwake hayako hata kwenye theluthi ya mafanikio. Wewe unaongelea kuhusu Mungu kakusaidia, sasa hivi unafanya biashara, unamiliki bodaboda, una pikipiki zako. Mwenzako anazungumzia matruck ya kupeleka mizigo Rwanda, Burundi, Kongo, wapi. Wewe unazungumzia bodaboda, unamuonyesha jinsi ambavyo sasa hivi wewe si mtu wa kawaida hapa Dar es Salaam, kwa sababu na bodaboda moja iko Gongo la Mboto, alafu na nyingine iko kule Chanika, alafu na nyingine iko Mbagala. Nakwambia ziko tatu, huwezi kuamini. I have three of them. You are proud of kuelezea mafanikio ya bodaboda, alafu mwenzako anakwambia kuna malori kama manne yalienda Lusaka last week. Kuna moja limekwama liko pale, ndo nimetuma jamaa anakwenda kulirudisha, lakini kuna saba, kuna yako mengine kule Kigali yamepeleka mzigo. Lakini nilikuwa najaribu kuongea na jamaa yangu, sasa hivi ndio wako kule Kigoma, hawa wao wanaelekea kule Burundi, kwa sababu kule Burundi sisi ndio tunaosambaza vyakula kwa majeshi yote ya Burundi, na malori yangu kama 9 hivi sasa hivi yako kule Burundi. Alafu kuna kama 8 ambayo ndio yanatokea Zimbabwe yakirudi. Alafu unajiangalia na vibodaboda vyako. We ulidhani ndio moja ya matajiri Dar es Salaam kwamba unazo tatu, Gongo la Mboto, Mbagala, wapi. Mwenzako akikwambia vichache alivyonavyo. Hapo hapo amezungumzia kwenye sekta ya usafiri wa magari makubwa. Hajaja kukwambia sasa mabasi, hajaja kukwambia madaladala, hajaja kukwambia kampuni za magari ya utalii, hajakwambia. Hajakwambia shule alizonazo hapa Tanzania, hajakwambia maduka ya madini alionayo kule South Africa na maduka ya madini alionayo kule Uingereza. Hajakwambia haya yote. We uko na bodaboda zako tatu. Watu waliofanikiwa mara nyingi hupenda kumsikiliza mtu anayejiamini licha ya changamoto alizonazo. Kwa hiyo usijitutumue na kujionyesha kwamba wewe umefanikiwa. Na hasa ukishajua hapa kuna kitu cha kuchota, chota. Na sio lazima yawe mafanikio ya kifedha au nini. Wakati mwingine ni ujuzi, wakati mwingine ni elimu, wakati mwingine ujasiriamali. Unaweza kana unajua kutengeneza tu chaki, unajiita mjasiriamali. Ukienda mahali unataka kuongea mwanzo mwisho, na kuna mtu anajua kutengeneza vitu 7. Tulia, jifunze. 6, pale mafanikio, jambo la 6, pale mafanikio ni pale ambapo maandalizi na fursa vinapokutana. Ukitaka kujua tafsiri ya mafanikio, Success is where preparation and opportunity meet. Mkutaniko, junction ya maandalizi na opportunity ndio inaleta mafanikio. Pale ambako fursa inakutana na maandalizi ndio inazalisha mafanikio. Sasa kama hauna maandalizi, kama hujajiandaa, maana ni kwamba opportunity, fursa yenyewe itakuwa inazunguka siku zote, kwa sababu ni mpaka vikutane hivi vitu viwili, maandalizi na fursa. Vikikutana ndio mafanikio yanatokea. Sasa wewe unatafuta kufanikiwa, lakini kufanikiwa kwenyewe kujiandaa, ujiandai, ila tu unasubiri fursa ije. Ndio maana nikwambia kama utaendelea kusubiri fursa ije na ujiandae, haitakuja, kwa sababu mafanikio ni pale ambapo fursa na maandalizi vinapokutana, vinatengeneza mafanikio. Success is when opportunity and preparation meets. Vinapokutana ndio vinatengeneza mafanikio. Kwa hiyo usiache kujiandaa, usiache kusoma, usiache kujifunza, usiache kujiweka vizuri, usiache kujiweka tayari tayari katika area nyingi nyingi, uwe tayari. 7, fursa huwa haipigi hodi. Bahati mbaya, habari mbaya ni kwamba fursa haipigi hodi, huwa inasubiri wewe ujenge mlango iingie. Opportunity doesn't knock, build a door. Fursa inapotokea ukiimiss, it will not come twice. Na wazungu wanasema pia opportunity does not come twice. Bahati, fursa ni kama bahati, haiji mara mbili, kwamba jana ilikuja ukabahatika alafu ukashindwa, kesho tena itarudi hiyo bahati. Lazima ujipange, when it comes you are ready. 10, ndani ya kila changamoto ya kiongozi kuna fursa imejilaza humo. Ndani ya kila changamoto ya kiongozi kuna fursa imejilaza humo. Inside of every problem, inside of every challenges, there is opportunity. Kuna fursa ndani ya hiyo changamoto. Kwa hiyo ni kujiuliza swali, changamoto hii niliyopata inanipa somo gani?
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.